Haleluya. Asante sana msimamizi.
Thank you, moderator.
Mungu aweze kukubariki.
May God bless you.
Sema maneno mazito na mazuri.
You've given us heavy words and good words.
Acha tuombee watoto.
Let us pray for the kids.
As the kid you are going, let's pray. We want to pray for you first before you go.
Before the kids you go, kids, before you go, let us pray.
Heavenly Father, we thank you, Lord. We bless your name. We lift your name on high for your grace, for your blessings upon our life. Lord, you have given us the children so that together with our children we can praise you and worship you. Especially as all of us, we are learning. We want to grow up in your ways. The same is our wish to our kids as well, to grow up in you, to grow up in the knowledge of your will. Now they are about to go and they learn. Father, we pray for your protection and we pray for your knowledge. Let your knowledge, the knowledge of your kingdom, Father, impact their life. And whatever they do, they may see your power, your glory, the King of Kings, the Lord of Lords. Father, thank you because you are our Lord, you are our God, and you will be with them, teaching with them, and also impacting their life so that it can be a good, they can have a good life for the next generation. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. Okay, hacha tuende kuzungumza neno letu.
Let us
Nilikuwa naomba zile Biblia kama zingekuja tena, au mamani atatusaidia kusoma hapa.
I was asking if the Bibles could be brought out.
Mungu wetu ni Mungu mwema ambaye ametulinda, tuko hapa katika presence yake.
Our God is good, who has protected us and enabled us to be in His presence.
Tunakaribisha pia mtumishi wa Mungu George ambaye kwa sisi mwasi tulikuwa hatujamuona, na wengine wote ambao wamekuja, karibu katika nyumba ya Bwana.
I also want to welcome the servant of God, George, who we haven't seen for a while, and everyone else that came, welcome to the house of the Lord.
Ni furaha tunapoonana hivi, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema ya kwamba uso hunoa uso.
It is a great joy when we see each other. As the Word of God also says, iron sharpens iron.
Patia moya upatie Jimmy, unaenda wapi Jimmy? Okay, sawa vizuri. Moja upatie Gia,
If you can please give one Bible to Gia.
ingine upatie Divine,
Another one, if you can please give to Divin.
na ingine moja ipewe Miela.
And give the other one to Miela.
Haleluya. Gia, fungua kitabu cha Mathayo,
Gia, if you can please open the Bible in the book of Matthew,
Mathayo sura yake ya 6
chapter 6.
na mstari wake, usome mistari miwili tu,
If you can just read two verses,
ya 9 na ya 10
verse 9 to 10.
katika kitabu cha Mathayo.
The book of Matthew.
Subiri kwanza, tunapenda Gia asome kwanza, utasoma baadaye.
I want Gia to read the Bible.
Tunapenda watoto wetu nao wawe wanasoma neno la Mungu.
We want our kids to also be reading the Word of God.
Divine, wewe utasoma, ufungue kitabu cha Yeremia,
Divine, you read in the book of Jeremiah,
Yeremia sura yake ya 18, 18
chapter 18,
na mstari wake wa kwanza hadi wa 6.
and verse 1 to 6.
Miela, wewe utafungua katika kitabu cha Luke
If you can read in the book of Luke,
sura yake ya 12
chapter 12,
mstari wake wa 18
verse 18,
mpaka mstari wake wa 21.
up to 21.
Okay, Gia, are you there?
Gia, if you're there, can you please read for us?
Patie microphone aweze kusoma. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wake wa 9 hadi 10.
Matthew 6, verses 9 to 10.
Go up.
Matthew chapter 6, verse 9 to 10. In this manner, therefore pray, Our Father in heaven, hallowed be your name.
Then go up to 10, 10.
Amen. 10.
Yeah.
Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Amen.
Amen. Huwa nafurahia sana jinsi kijana kwa anasoma.
I like how Gia reads.
Kama unataka somo unarudilia kwanza ile yenye uko nasoma ile.
Before you read, you touch on what you're reading, what passage you're reading.
Kisha ukimaliza unasema amen.
And when you finish, you say
Na sisi wote tunaitika amen, si ndio? Okay, now is Divine.
and Divine as well.
Na wewe soma in the book of Jeremiah chapter 18, sura ya 18 mstari wake wa kwanza hadi wa 6.
In the book of Jeremiah, chapter 18, verse 1 to 6.
The word which came to Jeremiah,
No, start first. The book of Jeremiah.
the book of Jeremiah, chapter 18, verse 1 to 6, it says, "The word which came to Jeremiah from the Lord, saying, Arise and go down to the potter's house, and there I will cause you to hear my words.
Yes.
Then I went down to the potter's house, and there he was, making something at the wheel. And the vessel that he made of clay was now in the hand of the potter. So he made it again into another vessel, as it seemed good to the potter to make. Then the word of the Lord came to me, saying, O house of Israel, can I not do with you as this potter, says the Lord? Look, as the clay is in the potter's hand, so are you in my hand, O house of Israel. Amen."
Amen. Yes. Hivyo kabisa ndio napenda. Miela is your turn. Usome katika kitabu cha Luka sura yake ya 12 mstari wa 18 hadi 21.
In the book of Luke, chapter 12, verse 18. So he said, I will do this, I will pull down my barns and build greater, and there I will store all my crops and goods. And I will say to my soul, Soul, you have many goods laid up for many years. Take your ease, eat, drink, and be merry. But God said to him, Fool, this night your soul will be required of you. Then whose will those things be which you have provided? So is he who lays up treasures for himself and is not rich towards God. Amen.
Amen. Amen. Okay, asante sana kwa huo usomi.
Thank you for the readers.
Bado tunaendelea na mwaka, neno la mwaka huu
We're continuing with the word of this year,
ambao tumesema kwamba mwaka huu neno letu ambalo tunasimamia hapo
which we said that the word that we're standing on
ni kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni.
is that your kingdom come and your will be done here on earth as it is in heaven.
Haleluya.
Amen.
Wiki mbili zilizopita nafikiri tumeeleza zaidi kabisa Yesu alipowaambia wanafunzi wake ya kwamba muombe ufalme wa Mungu uje.
The 2 weeks that passed, we spoke about how when Jesus put emphasis to the disciples to pray that your kingdom come.
Huu ufalme uje namna gani?
How can this kingdom come?
Haleluya. Kwa sababu ufalme wa Mungu si maneno matupu,
Amen. Because the kingdom of God, it is not just of words,
lakini ni ile namna ambayo tunaishi ndivyo tunaweza kuishi ufalme wa Mungu.
but it is how we live. That is how we can live the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Na leo tutasema kidogo, tutakamata ile pati ya pili ya neno letu la mwaka,
And today we'll read the second part, or we'll talk about the second part of our word of this year, that your will be done.
mapenzi yako yatimizwe. Haleluya.
Amen.
Katika maisha yangu, katika maisha yako, mapenzi ya Mungu iweze kutimizwa.
In my life, in your life, the will of God to be done.
Tumeeleza vya kutosha kwa ajili ya ufalme.
We have spoken for enough.
Tunaweza, huu ufalme utakuja namna gani?
How can this kingdom come?
Tulikamata mifano mingi, ufalme hatutauona unaanguka hivi kama hivi, hii box ya ndio ule ufalme wa Mungu unapita.
We gave the example of we will not see the kingdom of God fall. We won't see it fall and say, oh, there is the kingdom of God.
No.
No.
Ni jinsi tutakavyokuwa tunaishi sisi ndio itamaanisha ya kwamba tunaishi katika ufalme wa Mungu.
It is how we will live. And that will give the meaning of living the will of God.
Tunafanya mapenzi ya Mungu.
We are doing the will of God.
Ndio maana Yesu naye alikamata hata mifano mingi.
That is why Jesus even gave multiple examples.
Tuliposoma tulisoma jinsi Nigilena amesoma siku hiyo, akawa Biblia inarudilia inasema ya kwamba
On that day was given that read for us. And he said the Bible repeated and said,
again tena akasema kwamba ufalme wa Mungu unafanana na.
it said the kingdom of God is like this.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri kwa ufalme wa Mungu tumesema vya kutosha, tutaendelea kusema, lakini hacha leo tuseme kidogo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
I believe in the kingdom of God we have spoken about. But let us talk about the will of God.
Kama tunaomba ya kwamba mapenzi yako yafanyike,
When we say, let your will be done,
ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu?
what are the will of God?
Tuelewe hapa, tuwe tumejenga msingi ili
Let us understand. When we build a foundation, when we build a foundation that our life, we will live it as God has intended.
tujenge msingi ya kwamba maisha yetu sisi tutayaishi kama vile Mungu apendavyo. Haleluya.
Amen.
Tuishi kwa sababu gani tuishi kama vile jinsi Mungu anavyopenda?
How can we live how God wants?
Kwa sababu ni yeye akamwambia Yeremia ya kwamba maisha ya mwanadamu iko katika mikono yangu.
Because it is He. He told Jeremiah that the life of a human being is in my hands.
Haleluya.
Amen.
Tuishi kama vile jinsi Mungu anavyopenda,
Let us live as God wants, because our lives are in His hands.
kwa sababu maisha yetu iko katika mikono yake. Ndio huu mfano ambao Yesu aliutoa.
This is the example that Jesus gave.
Huyu ambaye alikuwa tajiri alijikusanyia vitu vingi sana, akipata mavuno mengi sana.
He who was a wealthy man, he gathered all his belongings. He had many, many crops.
Crop. Baada ya kuvuna akasema, nimepata vitu vingi kabisa,
After sowing, he said that I have gained a lot of things.
nitabomoa ghala zangu zote
I will break down all my farm
ili niweze kuchukua nihifadhi au nistore vitu vingi katika ghala.
so that I can store all my things in the shed.
Na kweli akafanya hivi.
And he did so.
Baada ya kustore vitu vingi, roho yangu itafurahi na nitarelax sasa.
After storing everything in the shed, my heart will rejoice and I will now relax.
Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, unafikiria kwamba unataka kurelax sasa, usiku huu nafsi yako itaondolewa.
The word of God says that. Jesus told him, you are a fool. You want to relax. Tonight, your life will be taken.
Maisha yako na maisha yangu iko katika mikono ya Bwana.
Your life and my life are in the hands of God.
Haleluya!
Amen.
Hauna cha kujivunia ya kwamba mimi ndio sijue kama superstar, mimi ndio hivi.
You have nothing to boast about. That I am a superstar. I am like this.
Mungu akamwambia huyo tajiri ambaye alikuwa na pesa nyingi, alikuwa amepata mavuno mengi,
God told that wealthy man who had met a lot of money and he had benefit a lot.
pumbavu wewe,
Fool.
yale unayoyapata siku ya leo, yale ninayoyapata mimi, mapenzi ya Mungu ni kwamba tuweze kumtumikia naye, tuweze kutimiza mapenzi yake, kwa sababu maisha yetu yeye ndio ana uwezo.
Everything that you have gained today, what I have gained, the will of God is that to serve him, to fulfill his will. Because our life, it's he who is able.
Mwanadamu kama nilivyo, kama ulivyo wewe.
As a human being that I am and you are,
Mimi mara nyingine huwa nasema ya kwamba
I sometimes say,
bila Mungu mimi sipo,
without God, I am not here. I am nothing.
kwa sababu ni yeye ambaye amenilinda.
Because it is he who has protected me.
Wengi kati yetu tumetoka sehemu za vita,
Many of us have come from a place of war.
tuangalie jinsi watu wamekufa.
And we can see how people have died.
Mtumishi wa Mungu hapa kijakazi Mama Gilena alikuwa anashuhudia kwamba wakati wanakimbia,
Servant of God, Mama Gurin, testified that when they were running, the person in front of you gets shot and they die.
una mwenye kuwa mbele yako anapata risasi, anaanguka, anakufa, na wewe bado unaendelea, na mpaka leo iko mzima.
But you are still continuing. Until today she is alive.
Amefanya nini?
What has she done?
Maisha yake iko katika mikono ya Mungu.
Her life is in the hands of God.
Haleluya.
Amen.
Kama vile Yesu ametumikisha mifano kwa ajili ya kufunza watu,
As Jesus gave the example of teaching people, the parable of,
parable, ametumikisha parable ni Kiswahili nini? Nafikiri mifano, sijui ni nini Mama Baraka, mifano.
I As Jesus gave the parables to teach,
Ametumikisha mifano kwa ajili ya kufunza taifa lake.
he gave the parables of teaching his kingdom.
Kama angewaambia vitu vya kiroho vya huko juu mbinguni,
He said that if he gave information of the things in heaven,
labda ingekuwa vigumu watu kuelewa, ingekuwa na matatizo watu waweze kuelewa.
it would be hard for people to understand. People wouldn't be able to grasp it.
Kumbe akamate vila vitu ambavyo tunaviona,
So he gave the examples of the things that we see, the things that we know, so he can explain how the kingdom of God is, or how the things of the Spirit are.
vile vitu ambavyo tunavijua, ili aweze kueleza jinsi ufalme wa Mungu ulivyo, au jinsi mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Haleluya!
Amen.
Na sisi tunapoishi tunajifunza kwa yale ambayo tunayaona.
And us, when we live, we are learning from the things that we see.
Alipoona watu wanaanguka wanakufa mbele yake,
When she saw that the people in front of her would fall and die from the gunshot,
na mpaka leo bado hiyo ilikuwa labda kuma 94 90 sijui ngapi,
and it probably would have been in the 90s, in 94.
lakini leo iko mzima.
But today she is alive.
Je, wale waliokufa kwa sababu ni waovu zaidi?
Did the people that die, is it because they're bad?
Hapana, lakini kwa sababu bado yeye anaishi.
But because she is still alive, it is not because she is better,
Si kwamba yeye ni bora zaidi, lakini kwa sababu Mungu anaendelea kumpa uzima, acha aweze kumtumikia Mungu.
but it is because God continues to give her life, so she will serve God.
Haleluya! Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
And that is the will of God.
Katika mifano, siku moja Mungu akamtembelea nabii wake
For example, God visited his prophet, Jeremiah.
Prophet Yeremia, akamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, katika nyumba ya mfinyanzi.
And he told Jeremiah, go to the potter, to the potter's house.
Mapenzi ya Mungu. Neno letu tunayasema leo, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Today we're speaking about your kingdom come, your will be done.
Akamwambia Yeremia, teremka kwanza huko chini, uende kwanza kwa nyumba ya huyo mfinyanzi,
And he said, go down to the potter's house
na nitakuonesha mambo makubwa.
and I will show you great things.
Sijui mimi nilipozaliwa, nafikiri mboga yangu ya kwanza niliyokula ilikuwa imepikiwa katika chungu ambayo kimefanywa na mfinyanzi.
I don't know about you, but for me, the first meal that I ate was cooked in a dish that was created by a potter.
Yes, a pot.
A pot.
Jana tulikumbushana na wenye tulikuwa nao kwenye maombi.
Yesterday, with the people that were together in prayers, we reminded each other.
Manyumbani tulikuwa tunakuwa hata na mamitungi ya hivi yenyewe itengenezwa na udongo.
We would have like a dish,
Na humo ndio tulikuwa tunakamata mai humo.
and in that container, in that dish is what we take water out of.
Tena ya fresh kabisa.
And it would be fresh water.
Hatukuwa na mafriji.
We didn't have a fridge.
Lakini hiyo mai hiyo ndio imetukomasha kabisa, ndio imetukomasha.
But that water is what raised us.
Ndio kama tumekomaa kufika hivi jinsi tulivyo, ni hiyo mai yenyewe tulikuwa tunakamata mamitungi hiyo.
It's what's brought to be how we are today.
Haleluya!
Amen.
Hata mboga ikipikwa kwa hiyo chungu ya mama yangu alikuwa anatengeneza hiyo mavyungu vya udongo.
My mom she used to do pottery and create those pots.
Kwetu kulikuwa udongo mmoja wanaita bumba. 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 Hiyo bumba hiyo inatengeneza vyombo, chungu nzuri kabisa.
That type of clay can create really good pots.
Labda yes, wakina Louise labda hawaijui.
Maybe Louise doesn't know.
Sijui kama Mama Priska nafikiri na nyinyi si mlikuwa na ile chungu ya udongo kabisa ile.
You used to have those pots of
Na inapiga vizuri kabisa.
and it cooks really well.
Haleluya!
Amen.
Mboga yenyewe inapigwa kwa hiyo chungu hiyo.
The food that is cooked in that pot, I remember it.
Ay, naikumbuka kabisa mboga yenyewe mama yangu alikuwa anapiga wakati mwingine.
My mom used to cook.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mama Ite, na umekula chakula cha poti hiyo ya chungu ya hivyo. Na mai umekunywa ya hivyo. Mai mzuri sana.
Very good water.
Mungu kwa kumfunza Yeremia akamwambia, nenda kwanza uvisit, uangalie
And God, in teaching Jeremiah, told Jeremiah, go and see and visit.
hiyo industry au sijui hiyo ndio nini Wende kwa hiyo kwanza hiyo izine ni nini tena? Factory, yes.
Go to that
Tuko katika mapenzi ya Mungu.
We are in the will of God.
Mungu akamwambia Yeremia, nenda ukaangalie.
And God told Jeremiah, go and see.
Na huko si kwa kuangalia tu,
And there, it is not to just see.
niko na kitu ambacho niko napenda nikuambie, niko na kitu ambacho niko napenda nikufunze.
There is something that I want to tell you. There's something I want to teach you.
Maisha yetu wapendwa, Mungu anatuzungumzia kwa njia nyingi sana.
Our life, beloved. God speaks to us in many ways.
Hata Biblia ikasema ya kwamba kwa mtini, from the tree, jifunzeni.
Even the Bible said that from the tree, learn. Learn from the tree.
Haleluya. Kwa yale ambayo ninayaona, ambayo ninayasikia, ambayo ninayasikia, ninayaona au ninayagusa,
The things that I see, the things that I hear, the things that I see or I hear or I touch, I need to learn from them.
niweze kujifunza kwa hili. Ndio maisha yetu ya ulimwengu jinsi yalivyo.
That is the life here on earth.
Kuna mwimbaji mmoja ambaye ameimba wimbo mmoja ya Lingala.
There's a singer that sang a song in Lingala.
Ninapoona jinsi mtoto anavyozaliwa,
When I see how a child is born,
kweli ninamshukuru Mungu.
truthfully, I thank God.
Ni Mungu mkuu.
He is a great God.
Haleluya.
Amen.
Mtoto anapozaliwa na jinsi anavyokomaa, kuangalia hiyo observation
When a child is born and when they grow up, observe
inatufanya tuweze kujifunza kitu moja, ya kwamba maisha ya mwanadamu iko katika mikono ya Mungu.
and we learn something from that the life of a human being is in the hands of God.
Haleluya. Yeremia naye akashuka.
And Jeremiah went down.
Alipoenda kufika kwa mfinyanzi,
When he went to the potter's house,
amekuta iko na udongo.
he saw that he had clay.
Mungu amekuja kwa neno la Mungu kulingana na vile jinsi Mungu amemwambia,
And he obeyed and he did as God told him.
uende ukaangalie.
Go and see.
Haiko yeye ndio anatengeneza mapoti, lakini anaenda kuangalia.
It is not him that creates the pots, but he went to see.
Alipofika kule akakutana mfinyanzi iko na udongo
And he found that the potter had clay.
ambao wewe na mimi tumefanyika kwa udongo, si ndio?
That you and I, we were created out of clay.
Katika kitabu cha Mwanzo imesema hivi, iko na udongo mikono yake.
As it says in the book of Genesis. He had clay in his hand.
Hiyo udongo yake anaitia kwenye kitu ambacho kinazunguka, the wheel.
And that clay, he put it on a wheel, a spinning wheel.
Mkiangalia hata kwa Google muone jinsi wanakuwa wanatengeneza mapoti hizi ambazo tunaviona hapa.
You can even see on Google, and it shows how people make the pots that we use.
Ni udongo ambao anautia kwenye wheel, kwenye kitu ambacho kama ni gurudumu, kama nini tuseme hivi.
It is clay that he puts on a spinning wheel.
Hicho kitu kinapozunguka, hata jana nilienda nikaenda kuangalia na mimi, udongo anapohutia kule iko kinazunguka, na katika kule kuzunguka ndio iko na chonga kitu chenye anapenda ile chungu iweze kuwa,
And when that wheel spins, even yesterday I went and I saw, when they put that clay on there, as it's spinning, and in its spinning, that is how he is carving what he wants that clay to turn into.
ule udongo uweze kugeuka kuwa chombo
For that clay to become a vessel
ambacho sisi tumekunywia maji ya huo huo hicho chombo.
that we drank water out of that vessel.
Lakini katika hayo Mungu shabaha yake ni nini?
But in all of that, what was God's reason?
Mwanadamu aweze kujifunza kwanza kwa yale ambayo anayaona.
For man to learn from what they saw.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu ajifunze kwanza kwa yale anayoyasikia.
For man to learn from what they hear.
Mwanadamu ajifunze kwanza kwa yale ambayo anaweza kugusa.
For man to learn from what they can touch.
Je, sisi tunajifunza na sisi kwa yale tunayoyasikia?
Are we learning personally?
Je, tunajifunza?
From what we hear, are we learning?
Ukienda kutafuta kazi,
If you go and look for a job,
anakuambia sema uko na experience.
they'll ask you, do you have experience?
Kunaweza kuwa mmoja mwenye amekuja iko na degree yake ya kama ni PhD.
There may be someone who has their PhD.
Mnafika pale mwenye iko na PhD ya yeye kabisa, batamuuliza ulitoka kwa masomo siku gani?
They get there. The one with PhD. And they'll ask, when did you graduate?
Au nimepata PhD yangu jana.
And they will boast and say, I received my PhD yesterday.
Na wengine naye na vyake, wewe unapenda hii kazi?
And another one with their qualification.
Aseme ehe.
They say, do you want this job? They'll say yes.
Uko na PhD? Mara nyingine anasema sina PhD.
Do you have a PhD? And they'll say, no, I don't have a PhD.
Sasa una nini?
So what do you have?
Aseme niko na experience ya hii kazi, nimeifanya miaka 5, nimeifanya miaka 10.
And they will say that I have experience in this years, 5 years or 10 years experience.
Haleluya!
Amen.
Kwa yale ambayo ameyagusa, yale ambayo ameyasikia, yale ambayo ameyaona katika kufanya kazi, mara nyingine ndio inampatia credit.
And what you have touched, what you have heard, what you have seen in serving or in doing work, that that has come from universities.
Yenyewe imetoka kumwapi? Kwa hiyo tujifunze kwa yale tunayoyasikia, yale tunayoyaona na yale tunayo hata kuyagusa.
So learn from what you hear, what you see, and what you touch.
Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, kwa sababu huko ninaenda kukufunza jambo.
And that is why God told Jeremiah, go to the potter, because there I will teach you something.
Haleluya! Na wewe unapokuja kanisani Sunday, unapokuja kanisani Sunday, unapofanya kazi ya Mungu, unajifunza nini?
Amen. And when you come to church on Sunday, when you come to church on Sunday, when you do the work, what are you learning?
Ehe, ametia hapo kidogo jinsi watu wanatengeneza.
They've put a clip.
Ndio huko kwenye nani alienda. Hiyo hiyo ni udongo, lakini a partir ya hiyo udongo hiyo
That is clay, but under that clay, out of that clay, they will take out what they want.
atatosha kitu kile chenye anapenda. Joe, can you see that?
Joe, can you see that?
You have already seen it before? Huh? You haven't? Oh, you saw? Hallelujah. Okay, that is enough. Unaweza kuifunga sasa.
You can take it off.
Kwa sababu gani Mungu amemtuma Yeremia aende kwa nyumba ya mfinyanzi?
Why did God tell Jeremiah to go to the potter's house?
Kwa sababu katika kwenda huko
Because in going there,
Yeremia na ambie taifa la Israeli
Jeremiah, and to tell the nation of Israel
namna gani mwanadamu maisha yake
how a person's life,
hana nguvu zaidi, hana uwezo zaidi, lakini ni Mungu aliye, yeye yuko katika mikono ya Mungu,
they don't have power, they don't have the ability, but they are in the hands of God, and God is carving them or shaping them how He wants.
na Mungu anamtengeneza kama vile apendavyo. Haleluya! Mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni kwamba tu acknowledge, tutambue
The will of God in our life is that we recognize and acknowledge that if we are living, there is no one who is smartest or wisest or the most able.
ya kwamba ikiwa tunaishi, hakuna aliye mjanja zaidi, hakuna aliye na ufundi zaidi, hakuna aliye na mamlaka zaidi.
There is no one that is most able.
Tunapokuwa wagonjwa tunakimbia mbio kwa madoctors.
When we are sick, we run to the doctors.
Mwa ndugu alienda anaposikia dokta alizoea kumtunza, alizoea kumponya na hiyo magonjwa.
But there's one man who, there was this one doctor that he would go to, and this doctor would help him and heal them.
Alipoenda kwa dokta, oh, akamwambia sorry, dokta alikufa jana na ule ule ugonjwa wenyewe na wewe uko na kusumbua.
And when they went to the doctor, and they told him that the doctor died from the same sickness that you have.
Nani aliye na ujuzi juu ya maisha yake?
Who has the authority over your life?
Nani aliye na ufundi juu ya maisha yake?
Who has the ability over your life?
Maisha yako na maisha yangu iko katika mikono ya Bwana.
Your life and my life are in the hands of God.
Hacha tuweze kutambua hii.
Let us recognize that.
Ikiwa unaishi leo hauna ujanja,
If you are living today, you are not wise human beings as we are.
mwanadamu kama tulivyo. Huyu alikuwa tajiri,
He was a wealthy man, but even money could not save him, could not save him.
lakini hata pesa hazikumwezesha aweze kuendelea kuishi. Na ndio maana Mungu alimwambia ya kwamba mjinga wewe, mpumbavu wewe, kwa sababu leo maisha yako yataondoka.
And that is why God told him, what a fool you are, a fool you are, because today your life is gone.
Unapoishi, ninapoishi, tujue ya kwamba ulimwengu tunamoishi siku moja tutaondoka, lakini kwa wakati huu ambao bado tunaishi, we have the opportunity tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu.
When you live and I live, let us understand that the world that we live in, one day we will leave. But in this time, while we are still alive, we have the opportunity to do the will of God.
Haleluya!
Amen.
Kama Yesu aliwaambia kwamba muombe kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe.
If Jesus told them, pray, Our Father in heaven, your kingdom come, your will be done, and your will be done.
Kwa muda huu tulionao, hacha tuyafanye mapenzi ya Mungu.
In this time that we have, let us do the will of God.
Na mapenzi ya Mungu ni nini?
And what is the will of God?
Kwanza, kuwa na matumaini, kuwa na imani, kumtambua yeye Mungu
First, to have hope, to have faith, to acknowledge that He is God and He has created us.
ndiye ametuumba. Ndio imani yetu hiyo, ya kwamba Mungu ndio ametuumba.
That is our faith. That God has created us.
Ikiwa tunaishi sisi, ni Mungu anatupatia uzima, na anapotupatia uzima hatupatie kwa bure, anatupatia ili tuweze kumtukuza yeye na kuishi kama vile yeye apendavyo.
For us to live today, it is God who has given us life. And when He gives us life, He does not give it to us for free, but He gives it to us so we can worship Him and so we can live as He desires.
Nenda kwa mfinyanzi, ujifunze.
Go to the potter's house And learn.
Alipofika kwa mfinyanzi, mfinyanzi alikuwa na udongo kama vile jinsi tumeona hapa.
When he got to the potter's house, the potter had clay, as we saw there.
Akatengeneza pot, akatengeneza chungu.
And he created a vessel.
Alipotengeneza hicho chungu, akaona hakikuenda vizuri kama vile jinsi yeye alikuwa anapenda.
When he created that vessel, he saw that it didn't go as he had planned.
Akakivunja tena, akavunja, akavunja, akavunja.
And he broke it down again. And he broke it down again.
Akaendelea kutengeneza kingine
And he started again to make another one as he wanted.
kama vile jinsi alivyopenda. Mungu akamwambia Yeremia, hivi ndivyo ilivyo taifa langu, taifa langu la Israeli,
And God told Jeremiah, the same way is how my nation is. My nation of Israel.
ikiwa watanirudilia mimi.
If they come back to me,
Tusome ile ile kitabu cha Yeremia sura yake ile ya 18
please read in Jeremiah chapter 18.
hata mstari wake wa, tumeishia kwa mstari wake wa 6, tunaweza enda kwa mstari wake wa 7, wa 8, wa 9.
We stopped at 6. Let's read in verse 7, 8, and 9.
You can read again. Mpatie microphone, mpatia nani, Divine microphone.
Jeremiah, you can please give David a mic.
Jeremiah chapter 18, verse 7 to 9.
No, 79, yeah, 7, 7, 8, 9, 10, 11.
Oh, okay. From 7 to 11. It says, "The instant I speak concerning a nation and concerning a kingdom, to pluck up, to pull down, and to destroy it, if that nation against whom I have spoken turns from its evil, I will relent of the disaster that I thought to bring upon it. And the instant I speak concerning a nation and concerning a kingdom to build and to plant it, if it does evil in my sight to plant it, if it does evil in my sight so that it does not obey my voice, then I will relent concerning the good with which I said I would benefit it. Now therefore, speak to the men of Judah and to the inhabitants of Jerusalem, saying, Thus says the Lord, Behold, I am fashioning a disaster and devising a plan against you. Return now everyone from his evil way, and make your ways and your doings good." Amen.
Amen, amen. Biblia ikaendelea kusema hivi.
And the word continues to say, God is speaking to Jeremiah.
Mungu anazungumza na Yeremia. Anamwambia sisi taifa langu, kama vile ulivyoona ya kwamba udongo uko katika mikono ya, ulivyokuwa katika mikono ya mfinyanzi,
He's saying that my nation, as you saw the clay is in the hands of the potter, the same I, the God that lives,
na mimi Mungu ninayeishi ndivyo nilivyo na taifa langu na watu wangu.
is how I am with my people, with my nation.
Ikiwa watu wangu wataenda nje ya mapenzi yangu,
If my people go outside my will, I will destroy.
nitaharibu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe uliyepata neema ya kumtambua Mungu, acha wapendwa, tuishi katika mapenzi ya Mungu ili mabaya yasiweze kututokea.
So you who have been given the grace of knowing God, let us live in the will of God so that bad things cannot happen.
Mara nyingine tunaenda mbali, ndio funzo lililo katika
Many times we go far. That is the teaching
udongo mikononi mwa mfinyanzi.
that is in the clay being the potter's hand.
Tunaweza kuwaza labda Mungu ndiye atatutengeneza tuwe watu wazuri, Mungu ndiye atatutengeneza tuwe watu wabaya.
We may think that God will create us to be good people. God will create us to be a specific way.
Mapenzi yake yeye ni aseme nini wanadamu waweze kufanya.
But his will is that he speaks and mankind does.
Na kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, akamate uamuzi wa kutenda lile lililo njema.
Because mankind has been created in the image of God. And to take the intention or the action of doing what God has said.
Haleluya!
Amen.
Mwanadamu hawezi kukamata uamuzi wa kutenda lililo njema na kusimama katika mapenzi ya Mungu.
And for man to do what is good and in living in the will of God.
Mapenzi ya Mungu tumeyasema ni mengi tu, ya kwamba umtegemee Mungu yeye peke yake.
The will of God, we have mentioned it, it's many things. That to depend on God alone.
Katika Biblia kitabu cha Kutoka ikasema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi.
In the book of Exodus, it says to not have any other God.
Ndiyo mapenzi ya Mungu.
That is the will of God.
Anapenda yeye awe Mungu wako, kwa sababu ni yeye aliye na uwezo juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu.
He wants to be your God. Because it is he who has ability over your life and my life.
Siwe na miungu mingine.
Don't have other gods.
Mara nyingine tumepotea na tunaanza kuwa na miungu mingine.
Other times we are lost and we begin to have other gods.
Kila wakati Mungu alipoona wana wa Israeli wanaingia Katika kuabudu miungu mingine.
Every time God saw the children of God, would go into idolizing other gods.
Alisema ya kwamba taifa langu limeniacha,
And he said that my nation has left me.
nirudilieni mimi, nirudilie mimi.
Come back to me. Come back to me.
Mungu anataka tumrudilie, tuishi maisha ya kumpendeza,
God wants us to come back to him, to live a life that pleases him.
mapenzi ya Mungu katika uzima wako, katika uzima wangu, uweze kuutambua.
The will of God in life, in your life, in my life, needs to acknowledge.
Na mwisho akasema kama vile udongo, mimi ni udongo katika mikono ya Mungu, ikiwa ninayafanya mapenzi ya Mungu, na atanifanya kama vile apendavyo.
And in the end, he said, as clay, I am clay in the hands of God, if I do the will of God. And he will make me as he pleases.
Tuna uhakika wa protection ya Mungu,
We have the guarantee of the protection of God.
tuna uhakika wa uwepo wa Mungu
We have the guarantee of the presence of God if we are in his hand and we do his work and in doing the will of God.
ikiwa tuko katika mikono yake, na hii katika kuitenda kazi yake, katika kufanya mapenzi yake. Yeremia alijifunza alipoenda katika nyumba ya mfinyanzi ya kwamba maisha ya Israeli, Mungu akasema ya kwamba ikiwa taifa langu la Israeli linaweza kufanya mabaya na linajirudilia mimi, linanyenyekea mbele zangu, hata yale ambayo nilikuwa nimekusudia kuyatenda
And Jeremiah learned when he went to the potter's house that the life of Israel, and God said that if my nation of Israel will do bad, but it comes back to me and it humbles before me, even the things I intended to do, I will change and I will do good to my people.
nitageuka na nitaweza kutenda mema kwa watu wangu. Hacha tuwe katika mikono ya Mungu, hacha tuishi katika mapenzi ya Mungu, hacha tutembee kama vile Mungu apendavyo.
Let us be in the hands of God. Let us live in the will of God. Let us walk as God desires.
Yesu akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe.
Jesus said that our Father in heaven, and your will be done.
Katika kufanya mapenzi ya Mungu ni hapo tuna usalama.
And in doing the will of God, that is where we have,
Katika mikono ya Mungu ni hapo tuna uhakika wa kuishi.
in the hands of God, that's where we have a certainty of life.
Haizuii mabaya kuweza kututokea, kutufikia.
It does not prevent, it will not stop bad things from happening.
Magonjwa yanaweza yakaje, kama vile jinsi tumesema last week, kunaweza kuwa situation ambazo zinakufanya usikie boonyo kabisa,
Sicknesses will come. As we said last week, there may be situations that make you feel fed up.
lakini wakati unaposikia boonyo, nafikiri tulisema jana, wiki jana, acha tung'ang'anie kwa huyu Mungu.
But when you feel fed up, I think we spoke about this last week, let us hold on to this God.
Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
And David said that when I go through the valley of the shadow of death,
sitaogopa mabaya, kwa sababu gongo lako na fimbo yako inaniongoza.
I will fear no evil, because your rod and your staff, they comfort me.
Haleluya! Na haya ikiwa uko katika mikono ya Mungu,
And this is if you are in the hands of God.
ikiwa unafanya mapenzi ya Mungu.
If you are doing the will of God.
Lakini ukikuwa nje, Biblia imesema ya kwamba yeye Mungu mwenyewe hata mapigo atakupiga nayo,
But if you're outside, the word of God says that even God himself, he will punish you.
ambayo kwa upande mwingine tusielewe ya kwamba
Which on another side, let's not understand that.
kila mabaya inayoweza kututokea unajiangalia, mbona mimi niko mzuri na Mungu wangu, lakini mbona haya mabaya yako yanaendelea kunitokea?
That everything bad that happens, look at yourself, but how? I'm good with God, but these bad things are continuing to happen.
Hata ya kutokea haiko nafasi ya wewe kuweza kutoka katika mikono yake, bado unaendelea kujitia katika mikono ya Mungu,
Even if they happen, it is not a place for you to leave the hands of God, but continue to put yourself in the hands of God.
kama vile jinsi Ayubu alivyosema.
As Job said,
Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu,
the word of God says that Job was a faithful man before God.
lakini Mungu akaruhusu shetani aende kumvamia.
But God permitted the devil to go and test him.
Mungu alikuwa anajua bado Ayubu iko katika mikono yake.
God knew that Job was still in his hands.
Ayubu mke wake akamwambia, wewe mbona unahangaika hivi?
And Job's wife told him, why are you struggling like this?
Si umtukane huyu Mungu na uweze kufa.
Insult this God so you can die.
Mara nyingine tunapata masauti ya nje anasema, wewe unang'ang'ania kwa huyu Mungu, haizi mwachane na huyu Mungu, kama utakufa ukufa.
Other times we do hear this voice where we're told to leave this God so you can die.
Badala ya kumwambia hata ng'ang'ania huko, kama utakufa ufie mikono yake.
After hearing, hold on to God. If you die, you will die in his hand.
Lakini akasema hata katika uchungu
I
Ninajua mkombozi wangu anaishi,
know that my Redeemer lives.
hata kama mwili wangu utaharibika namna hii, bado ninajua mkombozi wangu anaishi.
Even if my body may be destroyed, I know that still my Redeemer lives.
Na siku moja, si macho ya mwingine, macho yangu yatamuona.
And one day, it is not the eyes of someone else, but my own eyes will see him.
Katika haya yote, katika mambo haya yote Ayubu aliyoyapitia, Biblia ikasema ya kwamba hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
And in all of this, and in all of these things that we have gone through, he went through, the Word of God says that he did not sin, or he did not think ill of God.
Kanisa la Mungu, haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
Church of God, these are the will of God.
Hacha tusimame imara katika kufanya mapenzi ya Mungu siku zote za maisha yetu.
Let us stand firm in doing the will of God all the days of our lives.
Tumtambue yeye mwenyewe, nijapopita katika magumu, hata tupite katika shida,
Let us find acknowledge who he is. That when I go through troubles, even though I go through problems,
mimi ni udongo
I am clay
mikononi mwa mfinyanzi.
in the hands of the potter.
Mungu ndiye mfinyanzi na mimi ni udongo.
God is the potter, and I am the clay.
Wewe ni udongo.
You are the clay.
Udongo unaweza, tuliona hapa na mai iko inaipiga udongo, inafanya hivi, inageuka hivi.
You saw it, the water was splashing about and it was moving about.
Mungu atugeuze vile jinsi anavyotaka, lakini tuendelee kuwa katika mikono yake.
God can turn us and make us how he wants. But let's continue to be in the hands of God.
Tutaendelea kuwa katika mikono yake kadiri ya vile tunavyoendelea kumtumikia, tunavyoishi maisha ya utakaso, tunavyoishi ufalme wake kwa kuthamanisha hili neno la Mungu.
And we'll continue to be in the hands of God. Depending on how we serve and how we live a holy life. When we live his kingdom, to give the word of God value.
Sijue ndugu yangu, uko wapi leo?
I don't know, my brother, where are you today?
Jinsi unavyojijua,
How you know yourself.
ikiwa unaweza kujichunguza,
If you can assess yourself,
je, uko mikono ya Mungu ama kwa sababu ya shida umeenda mbali na Mungu?
are you in the hands of God? Or because of problems you have gone far from God?
Labda kwa sababu ya matatizo umeamua kwamba mimi hacha nijitafutie mimi namna yangu mimi mwenyewe.
Maybe because of problems you have thought, let me find for myself.
Wito ni kwako leo, kulingana na yale unayoyasikia hapa sasa hivi, kulingana na yale ambayo umeyaona katika ushuhuda ulionao katika maisha yako
The calling is for you today. Depending on how you feel today, depending on what you have seen and the testimony that you have in your life,
na experience yako katika kazi ya Mungu,
and your experience in the work of God, and joy in the work of God,
furaha katika kazi ya Mungu, hacha tuendelee kuwa katika mikono ya Mungu.
let us continue to be in the hands of God.
Experience ya maisha ya vyote vyenye umepitia, hakuna mwenye anaweza kueleza zaidi yale yenye Mama Gilena ameona zaidi ya yeye mwenyewe.
Life experience. There is no one that can describe more than Mama Girena has described what she's gone through.
Na wewe una ushuhuda wako katika uzima, na mimi nina ushuhuda wangu kulingana na haya Mungu ametutendea.
And you have your own testimony. And I have my own testimony. And it depends on what God has done.
Hacha tuendelee kujitia kwake, hacha tuendelee katika mikono yake.
Let's continue to be with Him. Let us continue to be in His hands.
Nazoea kuimba kawimbo moja, sema uniponde ponde,
And I usually sing a song that to mash me up
unifanye kama vile upendavyo,
and make me how you want me to be.
uniponde ponde,
Mash me up.
unifanye kama vile upendavyo.
Make me how you want me to be.
Tuko tunajiandaa kwenye meza ya Bwana.
We're preparing ourselves for Holy Communion.
Hii meza ni meza takatifu, Holy Communion ni takatifu.
This is a holy communion. It is holy.
Kama hauna utakatifu ndani yako, mimi acha nikudiscourage kwa wewe kuparticipate.
If you are not holy inside of you, let me discourage you from participating.
Lakini nikikudiscourage hivi, hacha uende na neno katika moyo wako ya kwamba je, hivi niko mikono ya Mungu ama siko katika mikono ya Mungu?
But in discouraging you, go with the word or the question, am I in the hands of God or am I not?
Nenda kwa mfinyanzi, akamwambia Yeremia.
Go to the potter's house, he told Jeremiah.
Na wewe
And you
tafakari, tafakari namna ulivyo kwa meza takatifu ya Bwana, namna gani we are prepared, namna gani tuko ready.
think how you are in the Holy Communion. How prepared are we? How prepared are we?
Sisi tunakuwaka tuna encourage watu ya kwamba ishi maisha ya kumpendeza Mungu.
We encourage people that live a life that pleases God.
Mara nyingine tunakuwaka tunasema tunatangaza kwa ajili ya meza ya Bwana, Labda wiki 2, wiki 3 kabla.
Other times we announce about the Holy Dominion weeks in advance, because it is not something to play with.
Si kitu cha kuchezea, si kitu cha hivi hivi kwa sababu tu uingie.
And it's not something light to take lightly for you to just attend.
Makanisa za hapa wanakuwaga wanagabula tu na tungine tunaanguka na tungine tunafanya vile, lakini sisi ni kumbukumbu
The churches of here, they just share it, other things fall. But for us, it is a reminder
ya damu
of the blood of Jesus Christ.
ya Yesu Kristo, ni kumbukumbu ya damu isiyokuwa na hatia,
It is a reminder of the blood that has no wrong.
damu yenye thamani
Blood that is valuable of the child or the Son of God that was shed for you and for me.
ya mwana wa Mungu ambayo ilimwagika kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Akasema ya kwamba fanyeni hivi
And he said that, do this
kwa kunikumbuka,
in remembrance of me.
fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Do this in remembrance of me.
Yeye aliye mtakatifu, Biblia ikasema kwamba yeye aliye mtakatifu hakujua dhambi,
He who is holy, he knew no sin,
lakini amefanywa kuwa dhambi
but he became sin.
ili wewe na mimi tuweze kupatanishwa na Mungu.
So you and I can be connected to God.
Alizarauliwa, alizarauliwa, alikataliwa
He was disrespected. He was rejected
ili aweze kutupatanisha na Mungu.
so that we can be reunited with God.
Biblia ikasema kwamba Mungu ni roho, anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli.
The Word of God says that God is spirit. He looks for those who worship him in spirit and truth.
Je, uko tayari?
Are you ready?
Labda tumeikamata kawaida, ndio yale ambayo tumeyasema last Sunday kwamba hata maombi ya sala yetu ya Baba yetu uliye mbinguni tunaifanya kama vile repetition, kama vile tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, lakini tulifikiria tuende deep, tuweze kushuka ndani.
Maybe we have taken it lightly. That is what we said last Sunday. That even the Lord's Prayer, it is just like a repetition, just a routine. But we need to go deep to analyze what do we mean or what do we want when we say the kingdom of God or when we say the will of God.
Tunaposema ufalme wako uje, tunataka nini? Tunaposema mapenzi yako yatimizwe, tunataka nini? Au Yesu alitaka kumaanisha nini?
What did Jesus mean?
Tutoke katika kawaida, tuingie katika yale ambayo yako kabisa, yako ndani,
Let us leave the norm and to go into what is within, what is deep from that, from you, from me.
yanatoka ndani yako na ndani yangu. Tuinamishe vichwa vyetu,
Let us bow our heads.
zungumza na roho yako.
Speak to your heart.
Moja, ujiangalie, je, bado uko katika mikono ya Mungu ama hauko katika mikono ya Mungu?
Are you in the hands of God or are you not?
Na kuwa katika mikono ya Mungu si kwa sababu unawaza niko mu mikono yake, ni kulingana na yale yako ndani ya roho yako,
And being in the hands of God, it depends on what's in your heart and what's in my heart, what you live.
yale unayoyaishi. Labda umebeba mizigo mingi ya watu ndani ya roho yako,
Maybe you have taken many people's burdens inside.
labda unafikiria hata ufanye revenge, kulipiza kisasi.
Maybe you're even going to seek revenge.
Umeruka. Ikiwa hiyo iko ndani ya roho yako, hauko katika mikono ya Mungu.
You have jumped. And if that's in your heart, you are not in the will of God.
Aliye katika mikono ya Mungu ni yule aliye na huruma,
He who is in the hands of God is he who has mercy, compassion.
compassion. Biblia ikasema ya kwamba Yesu alipoona makutano
The Word of God said that when Jesus saw the gathering, he felt compassion.
akawahurumia. Mungu anataka uwe katika mikono yake.
God wants you to be in his hands.
Yeye ni mfinyanzi na wewe
He is the potter and you are the clay.
ni udongo katika mikono ya Mungu.
You are the clay in the hands of God.
Usiwe kama huyu tajiri ujivune kwamba mimi nimekuwa na vitu vingi, mimi nimekuwa na education ya hatari.
Don't be like this wealthy man and boast that I have everything, that I have education.
Sema mpumbavu wewe.
He said, you fool.
Ni yeye aliye na maisha yetu, ambaye anaweza kupenda kutuvuna anytime.
He has our lives. That he will do as he pleases.
Shuhuda zetu si kwa sababu tu ya hao sisi ambao tumetoka manyumbani sehemu za vita.
Our testimony, it is not just for us who have fled the war, but even those that live here.
Hata hawa wanaoishi hapa, mara ngapi umeenda kwenye barabara na wewe uko na gari na ukakutana ingine imepondekana ya ajabu,
How many times have you gone in the street and you have a car, but you found another one had been crashed?
umefanya nini?
What have you done?
Twende katika mikono ya Mungu.
In the hands of God.
Acha tukae katika mikono ya Mungu.
Let us sit in the hands of God.
Swali, uko wapi siku ya leo?
The question is, where are you today?
Nahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya kwa furaha mbali na yote yatatupwa motoni. Kama unasikia kweli roho yako inakuzungumza kwamba mimi nimedondoka, siko katika mikono ya Mungu.
If you feel that your heart is telling you that you're no longer in the hands of God,
Mungu akasema japokuwa naweza kuplani vitu vibaya, lakini ukinirudilia
and God says that even though I may plan bad things, but if you come back to me,
mimi ni mwenye huruma, nitakuhurumia.
I am a merciful God. I will forgive you.
Mrudilie Mungu wako,
Come back to your God.
mrudilie yeye aliyekuumba,
Come back to your Creator.
mrudilie yeye anayekupa uzima,
Come back to He who has given you life.
mrudilie yeye aliyekuepusha na hatari zote katika maisha yako.
Come back to He who has saved you from many struggles in your life.
Uzima wako uko katika mikono yake,
Your life is in His hands.
ikiwa unaishi maisha ya kumpendeza na ikiwa umeenda sehemu moja mbali na Mungu, tunapojiandaa kwa meza takatifu, mrudilie Mungu, kiri mbele za Mungu.
If you live a life that pleases God, and if you have gone far from God, as we prepare for the Holy Communion, come back to God. Repent before God.
Kila mmoja ombea nafsi yako, wewe unajua, unajijua zaidi, lakini langu ninalokuhimiza uwe tayari kwa ajili ya meza takatifu.
But what I encourage
Baba, katika jina la Yesu, nimelitoa neno lako e Mfalme, kama vile wewe Mungu ulivyonijalia. Tunanyenyekea mbele zako e Baba, nikiomba utakaso kwa ajili ya kanisa lote mzima, nikiomba utakaso kwa ajili ya watu wako e Mfalme, nikiomba utakaso kwa ajili yetu sote e Mfalme. Uturumie Baba, utusamehe na kutuosha, utufanye upya e Mfalme. Zaidi turudi katika dhamiri zetu e Mfalme. Baba, ukasema nasi ya kwamba shika sana ulicho nacho, kumbuka pale ulipoangukia, tukumbuke pale tulipoangukia e Mfalme, ili tuweze kutembea kama vile upendavyo. Turudilie wewe Bwana, kiongozi, kimbilio letu, msaada wetu. Daudi akasema, niyainuapo macho yangu kutazama milima, msaada wangu watoka wapi? Where my help will come from? My help comes from the Lord, the Almighty God, the Creator, the one who made me to be the way that I am today. Father, in the name of Jesus, I honor you and I glorify your holy name. Here I am, O Lord, forgive me for all what I've done, Father, whatever I've said, oh God, whatever I thought. My mind sometimes is going far away from your will. Father, in the name of Jesus, I want to do your will all the days of my life, as long as I live, oh God. Baba, ninatamani nimalize mwendo wangu salama. Nimekurudilia e Mfalme, unioshe na kunitakasa, unioshe katika damu ili niweze kuwa safi kabisa. Tazama taifa lako lote, kanisa lote kwa ujumla, e Mfalme, tunapojiandaa kwa meza takatifu, tuishi kama vile upendavyo, kama vile mfinyanzi, udongo ulivyo mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo Baba, mara tena tunajitia katika mikono yako e Mfalme, utuponde ponde na utufanye kama vile upendavyo, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa neno hili ambalo ni kwetu sote. Hacha mbegu hii iweze kuzaa na iweze kumea na kuzaa matunda katika moyo wa kila mmoja, to grow and to bear much fruit in the heart of each and every one. In the name of Jesus, tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.